Kila mtihani una hasara zake. Tumepata hasara kama nchi, tumepoteza maisha ya watu na mali, lakini yote yanamwelea mwenyewe Mwenyezi Mungu, na yeye ndio anayetupa njia ya kutoka hapo. Kwa tushukuru sana janga hili, na huko kwenye vyombo vya habari vya nje tunasifiwa kabisa, hatujaomba misaada kutoka nje, yote tumesolicit hapa ndani na kimya kimya tunakwenda tunamaliza. Juzi nilikuwa naona clip moja, wamechukua picha ya lile eneo lililoathirika kule, halafu wakaweka na picha yangu, nadhani nateremka helikopta au napanda helikopta, wakasema rais anakwenda kutembelea, lakini wakatusifu kwamba tumeweza kucontain sisi wenyewe huku ndani, na huu ndio Tanzania. Juzi nilisema kwamba tuna michango ya nje. Nilipokuwa kule UAE, taarifa hivi zilivyokuja, wenzetu walituchangia milioni 1 dola, ambayo inakwenda kama bilioni 2.5 na pointi 4. Hiyo kwa huruma walituchangia, lakini hatukuomba. Kwa hiyo kama Watanzania twende kifua mbele kwamba sasa tunaweza tukajiorganize na tukapambana kwenye yale majanga ambayo tunayaweza wenyewe. Hatusemi kwamba hatutaomba siku zote na Mungu atuepushe na makubwa, lakini kama hili si kubwa la kutushinda, basi Mungu atuepushe na makubwa zaidi. Yakija ya aina hii, tunaweza tukajipanga ndani na tukaweza kuji. Kila mtihani una hasara zake. Tumepata hasara kama nchi, tumepoteza maisha ya watu na mali, lakini yote yanamwelea mwenyewe Mwenyezi Mungu, na yeye ndio anayetupa njia ya kutoka hapo. Kwa tushukuru sana janga hili, na huko kwenye vyombo vya habari vya nje tunasifiwa kabisa, hatujaomba misaada kutoka nje, yote tumesolicit hapa ndani na kimya kimya tunakwenda tunamaliza. Juzi nilikuwa naona clip moja, wamechukua picha ya lile eneo lililoathirika kule, halafu wakaweka na picha yangu, nadhani nateremka helikopta au napanda helikopta, wakasema rais anakwenda kutembelea, lakini wakatusifu kwamba tumeweza kucontain sisi wenyewe huku ndani, na huu ndio Tanzania. Juzi nilisema kwamba tuna michango ya nje. Nilipokuwa kule UAE, taarifa hivi zilivyokuja, wenzetu walituchangia milioni 1 dola, ambayo inakwenda kama bilioni 2.5 na pointi 4. Hiyo kwa huruma walituchangia, lakini hatukuomba. Kwa hiyo kama Watanzania twende kifua mbele kwamba sasa tunaweza tukajiorganize na tukapambana kwenye yale majanga ambayo tunayaweza wenyewe. Hatusemi kwamba hatutaomba siku zote na Mungu atuepushe na makubwa, lakini kama hili si kubwa la kutushinda, basi Mungu atuepushe na makubwa zaidi. Yakija ya aina hii, tunaweza tukajipanga ndani na tukaweza.